Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la BBI, ripoti ikitarajiwa kuzinduliwa hapo kesho na Rais Uhuru Kenyatta. Na tumekuwa tunajadili swala hili na wakili Bwana Ishmael Nyaribo, hali kadhalika Bi Maimuna Mwidau ambaye yuko katika maeneo ya pwani ya Kenya, hususan mji wa Mombasa. Bi Maimuna, umeona kuna zile nyadhifa ambazo zimetengwa kama waziri mkuu na kadhalika. Unasemaje, Wakenya walikuwa wamesubiri zaidi ama imepachikwa pachikwa tu?
Nabiswa, kwa kweli tulikuwa tushajua kwamba hizo nyadhifa zimewekwa, na kwa wengi sisi ni wadadisi, tunaangalia angalia sana, hata unakuta kwamba tushajua nani aweza akawa rais, nani aweza akawa waziri mkuu. Hivi viti vimepangwa tayari, na nilipojaribu kusoma soma kidogo nikakuta kwamba hivyo vyeo si rahisi kwa sababu sasa ile structure ya serikali ya kuu inabadilika tena. Sasa hivi vile ilivyo itakuja ikabadilika kwamba rais atamteua waziri mkuu pamoja na makamu wake wawili, na halafu atakayekuwa ameshindwa katika kura ya rais ndio atakayekuwa mpinzani mkuu. Pengine kwangu mimi nishajua ni nani, pengine ana dalili za kuwa mpinzani mkuu. Kwa hiyo haya mambo unajua, kwenye siasa kila kitu kimepangwa, hakuna kitu kinajitokeza tu bila kupangwa.
Naam.
Katika siasa kila kitu kimepangwa, hata ukikiona labda kimetokea ghafla binvu, huwa kimepangwa kitokee vile ghafla. Kwa hiyo hizi nafasi na nyadhifa zimepangwa na zimepangiwa watu maalumu ambao ukiangalia ile mikakati yenyewe wanaweza kuwa waziri mkuu, wanaweza kuwa makamu wa waziri na wanaweza kuwa vyeo vingine vyote vilivyowekwa. Kwa hiyo hakuna kitu kimewekwa kisichojulikana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mipangilio ambayo wanategemea italeta uhusiano mwema, italeta uwiano, kwa sababu malengo yote haya ya kupeana mikono na kuja kubadilisha sheria ni kutatua yale matatizo tunayoyapata kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo ikiwa tutakwenda katika uchaguzi na iwe serikali itaundwa na kila eneo la nchi, hapo pengine huo uwiano utapatikana. Lakini kwangu mimi ninayetoka Pwani, Nabiswa, nitakwambia ule ukweli, mimi sioni nafasi ya Pwani mahali popote katika hiyo nyanja ya juu, sioni kabisa, wala simuoni yoyote ambaye atakaribishwa hapo kwenye hiyo meza ya juu. Labda huku chini chini vyakula vikianguka ndio tutakaa sisi, lakini kwa sasa hivi sijaiona hiyo nafasi.
Lakini kuna nafasi ya mawaziri pia itakuwepo najua mnaweza kupata pia, sio?
Nabiswa, Kenya imepata uhuru tangu 1963. Tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na manaibu, tumekuwa na vitu vidogo vidogo vingi. Lakini sisi pia ni binadamu na sisi pia ni Wakenya. Tulikuwa na sisi pia tutaka tufike hizo nyanja za juu. Kwa nini hatutafika huko? Hiyo ndio muhimu sana. Kuna masuala muhimu ambayo mpaka na sisi tumuone mmoja wetu pale juu, na sisi tutakuwa na raha kama wapwani. Ndio maana nikaanza kusema Kiswahili kidumu, Kiswahili kidumu, kwa sababu ile dharau iliyoko katika nchi kwa watu wanaozungumza Kiswahili kama kina sisi ambao tuonekana labda hicho Kiingereza hatukielewi.
Ukisema
Umeelewa? Sasa tukiwa na mkubwa wetu pale mbele katika watu wakikata ile keki, Kiswahili kitazungumzwa pale, tutaelewa na sisi. Lakini mpaka hivi sasa kutazungumzwa Kiingereza peke yake, na sisi watu wa pwani tutakuwa wapi? Kwa hiyo tatizo letu kubwa sisi watu wa pwani kwamba hatujahusishwa kikamilifu. Hatujahusishwa kikamilifu. Hapa tushapiga hesabu ni nani atakuwa wapi, twajua. Sio jambo geni wala si jambo ambalo la kuona aibu kwamba hatuwezi kulisema. Tushajua meza imepangwa na waliopangwa wapo. Lakini katika hawa waliopangwa, hawa wa pwani hawapo. Sasa hii BBI inatashwishi kidogo.
ala
Sijui kwa nini ameteta ya kwamba pale Mombasa hakuna, na mimi naona hakuna vile utakosa Joho mahali fulani pale, sijui kama yeye ameona, lakini naamini sana hilo jambo amesema ya kwamba maneno ya siasa huwa yamepangwa.
Naam.
Ukisikia unaambiwa ya kwamba nyinyi wafuasi wa so and so msiende kulia mbeleni, Huo wamepanga na wakasema ya kwanza hii mipango, unaona sasa mwanaume mmoja anawekwa kwa kona na wao wanafurahia upande mwingine, ilipangwa. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba watu wazima lazima waelewe hii maneno upangwa, lakini kwa hilo jambo la kusema Coast Province, yani watu wa pwani hawatapata kitu, hiyo nafikiri bado mama atafanya research nyingine hapo, kwa sababu najua kuna watu wa pwani ambaye wanaheshimika sana pale. Hata sisi tunalia ya kwamba ndio.
Wakili, tuelewane. Wakili, na ungekuwa waelewa siasa za kwetu, si kusema kwamba pwani haitokuwepo iwe mtu fulani.
Naam. Okay.
Tumeelewana? Si masuala ya kiranja fulani, mtu fulani na jina lake. Twasema zile nyadhifa ziweke kwa minajili ya kuhakikisha kwamba kila eneo limewakilishwa. Kama unakumbuka enzi ya zamani, wakati wa chama cha KANU, lile baraza la mawaziri linavyoundwa, utakuta kwamba wametolewa watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Hauna haja hata ya kugombana, na si lazima awe ndugu yako au jamaa yako au toka Mombasa, toka Kilifi, lakini tulikuwa tunajua mawaziri kadhaa watatoka Pwani, mawaziri kadhaa watatoka Rift Valley. Ule muundo ulikuwa ni wa kuleta watu wote pamoja, lakini huu muundo mpya nao sasa tayari tushajua mpaka uwe na chama wakili. Mimi nimetoka kwenye siasa, naelewa hii siasa. Mpaka uwe una chama na wafuasi wako ndio utawekwa mezani. Ikiwa wewe ni mfuasi wa mwenye chama utawekwa nyuma, kwa sababu mwenye chama kwanza mpaka awekwe mbele ndio aitwa kiongozi we. Wengine wote waitwa wafuasi. Kwa hiyo sisi wengi wetu ni wafuasi. Umeelewa? Sio kwa sababu ya kwamba hatutakuwepo, tutakuwepo, lakini tumezoea kuwekwa nyuma na hatutaki kuwekwa nyuma sasa hivi. Ndio maana nikasema sisi wa pwani hatutakuwepo. Tunataka tuwe pale mazungumzo yakiwa tunaamriwa na sisi twasema
Sawa Maimuna. Sawa kabisa, sawa. Kwa hivyo lazima pwani ikuwe na chama chao vile vile.
Naam.
kabisa.
Naam,
Ikiwezekana sheria ibadilishwe na sisi tuwe na chama chetu na kiongozi wetu. Tutakaa mbele ya meza watu wakigawana na sisi tumegaiwa, sio tugaiwe mara ya pili. Hiyo ndio maneno yenyewe yalipo.
Huo ujumbe
wamekusikia.
Kwa hiyo kwa vile Mheshimiwa Raila
nitaubeba kwenda kwetu sisi.
Wamekusikia.
amesema hii ripoti si kamilifu, yaweza kubadilishwa. Sasa kama maoni kama ya Mama Maimuna hapa, mimi ndo binti ndovu mwenyewe wa Pwani. Ikiwa Mama Maimuna asema basi turekebisheni, yakichukuliwa wakili achukue uyaweke.
Haya.
Nakubaliana kabisa.
Nyaribo, unasemaje kuhusiana na hizi nyadhifa ambazo?
No, nakubaliana kabisa vile Maimuna amesema hapo. Jambo kuu ni kwamba lazima kila sehemu ya nchi hii na iko recognized kati ya katiba yetu lazima ionekane, ipewe cheo.
Naam.
Lakini vile amesema kwa huo wosia wake mzuri ni kwamba kuwe ndio uonekane, lazima uwe na chama. Na ndio unaona country mzima tunalia, tunasema saa ingine mnabeba mtu yetu, mnasema oh, yeye ni mzuri, yeye sasa ako juu, mnasema tutampatia cheo. Lakini wananchi wanasahau ya kwamba ndio akuwe na nguvu na akuwe na mtu ya kuonekana, lazima tuwe nyuma ya nyumba fulani, tuwe na political party basically. Hiyo ndio Maimuna amesema, na hapo nakubaliana naye. Lakini kusema hizi nyadhifa za prime minister, president, deputy president, kitu ambacho ninaona pale, nimesoma hii BBI kidogo sasa, kama page 60 70, sijakimbia sana. Naona hakuna kitu ambacho kinazuia president kuchukua mtu ambaye anataka, hata kama ni ile chama ambacho kimeshinda, no, kimekuwa namba 2, atachukua mtu. Si sheria, hakuna sheria pale kwa BBI ama kwa constitution yetu ilivyo sasa, ama kwa sheria yoyote inamwambia ati achague ule mkubwa. Sasa hapo naona kama ni pengo kubwa sana. Anaweza kuchukua mdogo wa ule mkubwa kisha akaua kile chama ama akaua ile demokrasia ambayo tunataka kukuza kama nchi. Kwa hivyo hivi vyeo kwangu, Bwana Napiswa, sioni shida. Unajua watu wanaingililia sana maneno ya election, wanasahau utamu wa BBI. Election, president atakuwa moja, prime minister atakuwa moja, alafu deputies wake pale, alafu ministers watakuwa wengi, iko MP sijui 360 390, alafu iko women rep wanakuwa tena sijui 90. So kuna vyeo vingi sana, lakini watu kwa sababu tumezoea fitina na uchoyo, tunaangalia tu ati president, ati watachukua hii pande, watachukua ile pande. Tusijiumize kwa maneno ambayo sio yetu kusema kweli. Sisi tuangalie hii document inaleta pesa mashinani, wards zinaenda kukaa chini kama committee, na hii ndio wakati inafaa tuangalie umuhimu na uzuri wa hii document.
Naam.
Tuachane kupingana tu ati ni Raila anataka kiti, ati ni Uhuru anataka kubaki kwa kiti. You know, Hiyo hata sio level yetu, na sisemi tuko chini ati hatuwezi kwenda kupigania vile viti, lakini tushughulikie hii document kulingana na mazuri ambayo iko nayo, na ile sehemu moja ya elections tuachane wale wanaume ambayo wanataka kupigania pale juu.
Naam. Na Maimuna, nataka maoni yako kuhusiana na ile idadi ya maseneta kwamba kukuwe na wanaume 47, wanawake 47. Unasemaje kuhusiana na hilo pendekezo?
Nabiswa, hilo pendekezo ni zuri na limetokana na kwamba mapendekezo mengi yaliyotokea kabla yaliyopelekwa bungeni kuongeza ile idadi ya thuluthi mbili iliposhindikana. Sasa kushindikana ile, imebidi kuletwe mfumo mpya. Kwa hiyo mfumo mpya ni huu ambao umependekezwa na BBI ambao utaleta idadi zaidi, kwanza itakuwa 50%. Kwa hiyo kwetu sisi kina mama ni hoye hoye hizi, twasherehekea na vigelegele na nderemo. Kwa nini tusikubali? Twaikubali vizuri, twaipokea. Almuhimu ni kwamba hata pendekezo likipitishwa, je, kuna masuala ya kutekelezwa? Je, litatekelezwa kikweli ama tutakuja ambiwa hadithi zingine za alfulela ulela kwamba hii itakuja pitishwa mwaka 48? Kwa sababu kuna jambo la kupitisha, kupendekeza, kupitisha, kutekeleza. Hili ndio jambo muhimu. Na kwa sababu ya historia yetu Nabiswa, tuna hofu sisi wengine, kwa sababu 2010 tulipopitisha katiba tulijua ile thuluthi mbili itapita. Angalia leo tumefika mwaka wangapi? Imeshindikana. Kila hoja inakuja ya hoja mpya, haiwezekani kina mama, haiwezekani vile kina mama. Kwa hiyo pendekezo hili lisiwe ni pendekezo tu, liwe ni pendekezo ambalo litaweza kutekelezwa. Na hii kwa vyama vya kisiasa hasa ndio ambao wanaoharibu mapendekezo haya. Ikiwa watafuatia sheria, waache mchezo huu wa zamani kwamba mahakama pia ikitoa hukumu hawaifuati. Serikali itakayoundwa ihakikishe imetekeleza, ndipo mambo mengine yote yataweza kutekelezwa.
Naam, asante sana Bwana Nyaribo kuhusiana na ile suala la utekelezaji katiba. Kama uliona ile taarifa ambayo niliandaa kuhusiana na Nzamba Kitonga, alisema alikuwa anataka serikali iwe inaheshimu maagizo ya mahakama kama mahakama imesema hivyo. Na hii BBI vile vile imetengenezwa na wanataka pia kuwe na uhuru wa mahakama. Unasemaje kuhusiana na namna ya utekelezaji, kwa sababu Bi Maimuna anazungumzia sana kuhusu swala zima la utekelezaji?
Unajua Nabiswa, kwa mfano, kwa kuangalia hiyo ripoti kwa haraka, sijaona kile kipengele ambacho kinalazimisha president kufanya mambo fulani ya kisheria. Kwa mfano, umeona pale Senior Counsel anasema na mawakili na nchi nzima watu wamekuwa wakilia, wanasema president inafaa aapishe wale majaji ambaye walikwisha kuteuliwa na hajawaapisha mpaka leo. Sasa so what? Ni nini inakuwa baada ya hapo? Lazima hii ripoti ya BBI ibuni mbinu ya kusema labda iwapo rais hataidhinisha, hataapisha wale majaji ambayo wamekubaliwa, ni nini kitafanywa baada ya hapo? Labda wananchi wakatae kulipa kodi na iwe ni kisheria, ama labda waende wasimame kwenye State House wakae hapo. So, lazima kuwe na consequences, kitu fulani ambacho hata wananchi wanajua usipotii amri ya mahakama tuko huru kufanya hii. Usipotii constitutional provision vile inasema, chagua majaji wamechaguliwa, wateue sasa, watangaze kwamba wao ni majaji, lazima tufanye kitu fulani. Kwa hivyo hizo ndio zile mapengo bado tunaona ziko hata kwenye hii document. Lazima ikuwe clear. Kama Chief Justice alisema, kulingana na advice yake, sasa lazima parliament ivunjiliwe. Of course, niko kwa record nilikataa hapa ya kwamba president hawezi, kwa sababu lazima members of parliament waidhinishe hii BBI na kazi ingine. Kwa hivyo, lakini je, Chief Justice akitoa advice na president asitii, ni nini kitakuwa? Hiyo ni maneno ambayo inafaa iweke kwa hivi vipengele, kwa sababu nimeona ile mapendekezo wamesema kwa Judicial Service Commission hatuna hizo clear provisions. Ile mapendekezo wamesema kwa hizo bills zingine hakuna ile ambayo inasema hili, kwa sababu unaona katika serikali Utendekazi wa kazi. Je, wanasema procurement process itakuwa clear. Je, ukipata mtu ambaye atabuni namna ya kukuitisha either pesa ama yeye si mtu ako disciplined na ako public service, utamfanyia nini? Lazima hii document ya BBI itoe pendekezo la wazi la kusema ya kwamba mtu akifanya hii anafanyiwa namna hii, mpaka nguvu irudi kwa watu, kisha wanaweza hata mvurusha mtu kwa ofisi ya kusema ya kwamba huyu ameitisha rushwa ama amekataa kufanya kazi kulingana na sheria. Kwa hivyo hiyo gap lazima ikuwe covered kupitia kwa document yetu.
Naam, Bi Maimuna, unasemaje kuhusiana na hilo? Manake wakili anasema ikiwezekana kubuniwe sheria za ziada za kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa jambo fulani linafanyika. Hayo mapengo unafikiria yanatakiwa kuzibwa kwa jinsi gani?
Nafikiri wakili angetueleza kwa kinaga ubaga, lakini nafikiri nimemuelewa vizuri kwamba ikiwa mapengo haya yatawachwa wazi, basi itampa fursa rais kufanya anavyotaka bila kuwa na jambo lolote lingine. Kwa mfano, kuna nchi zingine ikiwa kama kuna jambo limepitishwa, limependekezwa, halijatekelezwa, wananchi wanatoka wakaandamana kwa kupinga jambo kama lile ama kuunga mkono mswada kama ule. Sasa itakuwa ni muhimu zaidi kwamba katiba irekebishwe, kuwe na kipengele cha kufanya kwamba kama lile jambo halijatekelezwa na rais, basi automatically liwe litajitekeleza kisheria bila ya rais kufanya. Kwa hiyo pengo hilo lazima tulizibe, tuhakikishe kwamba sehemu ambazo zinatakikana kutekelezwa zikikosa kutekelezwa, katiba iwe ina na mbinu yake ya kisheria yaweza kujitekeleza wenyewe bila kuhusisha rais ama mkuu yoyote ambaye anahusika.
Naam,
Asante Maimuna, ni kuongezea tu pale kwa kila kipengela kile, ni kuongeza proviso, a clause ya kwamba iwapo rais ama mtu yeyote hatatekeleza hili jambo, automatically litakuwa limejitekeleza, ama iwapo hatalitekeleza hili jambo watalipeleka mahakama na mahakama itakuwa tu na njia moja ya kusema kwamba lazima lifanywe.
Naam. Jitekeleza, naam.
Ni mambo kama hayo, lakini ni maneno ya kuangaliwa na hawa wa kuiandika hii BBI.
Kwa dakika moja, Bi Maimuna, leo japo umezungumza kama msemaji wa Pwani haswa, si mchanganuzi, unasemaje katika kumalizia?
Asante Nabiswa, mimi ni mwanapwani, unajua kuna maneno mengine nikipata fursa lazima niyazungumzie, lakini nimefurahi kwamba tumekuwa na wakili ameweza pia kutuchanganulia zaidi. Kila mtu na ujuzi wake na mapendekezo hapa pia ni mapendekezo ambayo tunayatoa japo tunachanganua, lakini kwa kifupi ni kwamba hii ripoti ni umuhimu wake ni kueleweka. Umuhimu wake iwe ni kueleweka, wananchi waelewe. Ripoti haiwi nzuri ikiwa wale wananchi wanaotakikana wapige kura hawataelewa, na wengi wao katika hao wanaopiga kura ni walala hoi, si wasomi, si watu ambao wanakaa kwenye kompyuta. Hawa ni wale watakaojitokeza. Wenye kukaa kwenye kompyuta watakaa watoe mawazo yao, lakini wenye kutoka kwenda kupiga kura ni muhimu wafafanuliwe, wababaduliwe hii ripoti kwa lugha rahisi inavyowezekana, hata ikiwa kwenye vipindi vya televisheni, ikiwa ni vipindi vya redio ambao watu nyumbani watasikia, wataelewa. Kwa vile sisi ni Waswahili huku, hapa ripoti lazima tupewe Kiswahili bwana. Hakuna maneno mengine mawili, Kiswahili peke yake ndio tutaelewa.
Naam, kwa hivyo Kidigo na lugha nyingine pia.
Yaani almuhimu iwe sisi tutaelewa. Unaona, almuhimu sisi watu wa pwani sote tutazungumza Kiswahili, iwe tutaelewa. Na wale ambao wako reserve kule, kina nyanya, kina bibi, tutawazungumzisha kinyumbani, tuwaeleweshe, kwa sababu yeye ana kura yake ambayo atakwenda kutoa maoni, atakwenda kupiga. Ikiwa yeye hakuelewa faida ya hii ripoti itakuwa ni kitu gani?
Naam, Nyaribo, kwa kumalizia unasemaje?
Asante Nabiswa. Maimuna ametuelezea vizuri sana. Yeye ni msomi sana, lakini anatetea wale watu wanaitwa hustler huko Coast. Sasa mimi naona tu niambie Wakenya wenzangu ya kwamba kitu muhimu, hakuna msomi yule ambaye ataitwa msomi kama hasomi. Kwa hivyo watu wasome hii BBI kabla ya kujingisha kwa hali ya kusupport tu ama kuikataa. Watu waende wachukue hiki document ya BBI waisome, kisha waiangalie tu kwa uwazi, Sio kwa hali ya kutaka kuchukia mtu, kwa sababu hii document hata kama imekuwa proposed na rais na Raila Odinga, sio yao tena, ni yetu sisi kama Wakenya, na itatuongoza kuelekea kwa njia mwafaka kwa uongozi wa nchi. Kwa hivyo watu waweze kusoma hii document vile iko na waifafanue vizuri, kisha ile maswali ya referendum ikiletwa iwe tuko tayari tuseme ya kwamba kweli tumeona vile hii document inasema ni mzuri hapa na ni mzuri hapa, ama si mzuri hapa na si mzuri hapa. Asante kabisa.
Naam, tumekuwa tunajadili kwa kina na tathmini swala zima la siasa za BBI kwa misingi kwamba itatolewa ripoti hiyo hapo kesho hapa Nairobi na kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Imekuwa fahari yangu kujumuika na wachambuzi katika suala hili. Tumekuwa na Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili, hali kadhalika katika pwani ya Kenya tumekuwa na Bi Maimuna Mwidau ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Taarifa za KTN leo wikendi zinakujia kwa muda usiokuwa mrefu na Bi Frida Mwaka. Mimi ni Paul Nabiswa.